Haja kabisa. Mama ni mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo basi napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, ameniweka hai na akanipa nguvu ya kuweza kusimama mbele zenu. Pili, nikimshukuru Baba Provost pamoja na mchungaji wa kanisa hili wakiniruhusu tu katika hali yote ile kwamba nikaweze kusimama na kusema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wangu una furaha kuwaona, maana kama hamngekuja ningenena na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyosomewa Zaburi ya 126, Psalm 127, sorry. Zaburi ya 127, msomaji ametusomea vizuri na tukaweza kuielewa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi hii ni zaburi iliyoandikwa na King Solomon, Mfalme Solomoni. Licha ya kuwa kwamba alikuwa tajiri, licha ya kuwa kwamba alikuwa mfalme mwenye wake wengi, mwenye wake wengi na marafiki zaidi ya wengi, lakini katika moyo wake na katika maisha yake hakupata furaha na hakuona ulinzi na hakuona amani. Ndiposa akasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi ya bure. Hapa ni kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoendelea kuishi sisi kama wanadamu, ni mambo mengi tunayokutana nayo sisi kama wanadamu, lakini furaha ni kwamba tunaye Mungu ambaye ni mlinzi wetu. Tunaye Baba ambaye ndiye kimbilio letu. Tunaye Mungu ambaye ndiye mlinzi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika hali hiyo Solomon katika kuwa na pesa nyingi hazikuweza kumpa ulinzi. Katika hali ya kuwa na majumba mengi hakuweza kuwa kwamba ako na nyumba ya kukamilika na yenye kuifurahia. Akasema kwamba wale waijengayo nyumba hiyo wafanya kazi bure, isipokuwa Bwana mwenyewe akaweze kuijenga. Ninapokuwa hapa kama mama, ninaposimama kama mama, wengi wetu tumependa kwamba tukaweze kuishi katika hali ya maisha mazuri tunapokuwa na jamii na familia zetu. Tungependa sana tukaweze kuona watoto wetu wakiwa katika hali nzuri. Tungependa sana tunapoishi tukaweze kuishi maisha ya furaha na ya amani. Lakini kumbuka kwamba Mfalme Solomoni anatuambia, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Ninapokuwa nyumbani kama mama, ninapokuwa nyumbani kama jamii, ninapokuwa mimi kama mwanadamu, hivyo basi ninapoendelea kuyaelekeza maisha yangu bila kumkaribisha Mungu, nafanya kazi ya bure. Ninapofanya kazi bila kumkaribisha Mungu, nafanya kazi ya bure. Tunapokuwa katika hali ya maisha ya dunia hii, Solomoni anatuambia Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye anafanya kazi bure. Katika maisha tunapoishi hapa duniani, tunahitaji ulinzi, tunahitaji kwamba tukaweze kuwa katika hali ya usalama. Usalama wangu, usalama wako uko kwa huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo roho yangu, moyo wangu Maisha yangu nikaweze kumwachia Bwana akaweze kutawala na akaweze kulinda. Bwana Yesu asifiwe sana.